Mashambulizi hayo ya waasi katika maeneo ya mashariki mwa DRC inasemekana amesababisha watu wapatao 450 kukosa makazi. Watu hao sasa wamelazimika kukimbia mji wa Kitshanga uliotekwa na waasi wa M23 na kusaka hifadhi katika kambi ya MONUSCO iliyoko karibu na mji huo. Taarifa ya MONUSCO iliyotolewa kwa njia ya mtandao wa Twitter leo imeitaka kundi la waasi wa M23 kusitisha mapigano mara moja na kujiondoa katika maeneo iliyoteka na kuheshimu makubaliano ya amani yaliyofanyika kwenye mkutano usuluhishi uliofanyika Luanda nchini Angola. M23 ilishambulia mji wa Kitshanga na kufanikiwa kuuteka na pia maeneo mengine ya mashariki mwa jimbo la Kivu Kaskazini katika mashambulizi makubwa zaidi ya siku za hivi karibuni kufanywa na kundi hilo tangu mwezi Mei walipotishia kuuteka mji wa Goma. Mashambulizi hayo hayo pia yamezua vita ya maneno kati ya DRC na Rwanda. DRC imeshutumu serikali ya Rwanda kwa kuliunga mkono kundi la waasi wa M23. Pia wataalamu wa Umoja wa Mataifa na wale wa Umoja wa Ulaya wamekuwa wakishutumu Rwanda kwa kulisaidia kundi la M23, jambo ambalo linakanushwa na serikali ya Rwanda. Viongozi wa nchi jirani na DRC walifanikisha makubaliano ya amani mwezi Novemba mwaka jana, ambapo waasi hao walitakiwa kuondoka katika maeneo walioshikilia kufikia Januari 15 mwaka huu. MONUSCO imedai M23 imeendeleza vita pamoja na kuwepo makubaliano ya amani. Kwa upande wake, kundi la M23 limedai limelazimika kupigana kutokana na mauaji yanayoendeshwa dhidi ya watu wa kabila la Tutsi katika mji wa Kitshanga na maeneo mengine mashariki mwa DRC. Abu Yusuf, Azam News.
Na kutoka huko Goma nchini DRC tunaungana na mwandishi wa habari Chube Ngorombi. Chube, M23 sasa wanasema wamepachukua katika eneo la Kitshanga. Hili ni eneo ama ni mji muhimu kiasi gani kwao?
Kweli nilikuwa tayari nimesha kufuata vizuri, ni kwamba hivi sasa mapigano yanaendelea katika maeneo ya Kitshanga na kandoni mwa mji huu wa Kitshanga. Na kile kinachoendelea upande wa raia ni kwamba baadhi ya raia wamejielekeza kwenye vijiji jirani, na huku kukiwa waandishi wa habari ambao tayari wamejiweka kwenye ngome ya MONUSCO, hao wakihofia usalama wao mjini Goma na kandoni mwa mji wa Goma. Wasiwasi tu ndio inaendelea kusambaa huko raia wakiwa wanatatizwa sasa kutoka katika mji wa Goma kujielekeza kwenye vijiji kama hivi vya huko Kitshanga na kwingineko maeneo ya Rutshuru. Hiki ndicho kinachoendelea, na kwa upande wa serikali bado haujazungumza lolote lile kusema kwamba wamefanikiwa kukiteka kijiji fulani ambacho kinadhibitiwa na waasi wa M23. Hiki ndicho kinachoendelea kwa sasa, wasiwasi tu.
Sawa, M23 wenyewe wanajitetea kwamba wanalazimika kupigana kwa sababu jamaa zao Watutsi wanashambuliwa na hata kuuawa. Uhalisia wa hilo uko vipi?
Kwa kweli hao kama wakizungumza kwamba wanapigana kwa sababu ya kutatiza pengine mauaji ya kimbari, wanaweza kuzungumza hili, maana kwa kweli sio watu wa kabila la Watutsi tu ndo wanapatikana katika mashariki mwa Kongo. Kuna makabila mengine ambayo kweli yanauliwa usiku na mchana, na hao wakisema ya kwamba wanapigana ili pasiweko mauaji ya kimbari ama watu wengi kuweza kuuliwa, hili halieleweki vizuri, maana si wao ndo wanaoketi katika maeneo ya huko Makichanga na kwingineko. Hivi hili inaonekana ya kwamba upo uwezekano au wao wajanja. Kwa nini wao tu ndio wanasema ni wanaofuatwa? Inawezekana ya kwamba hao wanajificha katika hili swala la kusema oh, mauaji mauaji. Kusema kweli, walio wengi wa raia huko mashariki mwa Kongo hawaamini haya madai wanayoyazungumzia watu wa M23.
Kabla ya kuingia katika eneo la Kitshanga, M23 wamepigana vilivyo na jeshi la Kongo, FARDC, na ndio taarifa inayosemwa. Ina maana kabisa jeshi hili la DRC limeshindwa kuwadhibiti. Na ipi nafasi ama msaada wa jeshi la kikanda la Afrika Mashariki?
Ndio, jeshi la ukanda wa Afrika Mashariki EAC lilikuwa tayari limeshaanza vizuri kwa kuweza kuzungumza nao, na raia walikuwa kweli wamekuwa na matumaini ya kwamba upo uwezekano wa hao watu M23 waweze kukubali na watii kile kinachoendelea kuzungumziwa. Lakini kwa sasa ni kwamba jeshi la Kongo, licha ya juhudi zote zinazofanywa na jeshi la Kongo kupambana nao na kusitisha kwa mara nyingine mapambano, hao M23 ni kwamba hawakamilishe kile wanachokizungumzia. Wanasema wanaondoka maeneo ya Kibumba, Inaonekana kama wameondoka, lakini baadaye raia wanaporejea kwenye maeneo ya Kibumba wanatazama bado wangali wanazingatia tu maeneo ya Rutshuru, pia kuna kule wameondoka, lakini mashirika ya raia wa kawaida walikuwa tayari wanasema hao hata kama wanaondoka huko ni kama wanaenda kujikusanya kwenye maeneo mengine kama Kishishe na huko Masisi, na tayari limeonekana wazi kwamba hao yale walikuwa wakizungumzia ni kwamba wameenda kinyume kabisa kuweza kuendelesha mapigano huko. Hivi jeshi la Kongo kweli nguvu linayo, lakini nalo lilikuwa tayari limesha zani ya kwamba hayo wanayozungumzia kuweza kusitisha mapambano wataheshimu, lakini inaonekana ya kwamba hawaheshimu tu na wanaendelea kupigana kama kawaida na wanazidisha jitihada kwa kupigana tu.
Chuba, tunashukuru sana kwa taarifa hizi ambazo unatupatia kutoka huko mashariki mwa DRC.
Asante sana.
Azam TV, burudani kwa wote.